Namiliki Bwana kutawala viwanja na anga lote kwa jina la Yesu Kristo, na kwa Roho Mtakatifu uitumie kuponya watu Bwana, kuokoa watu Bwana, wavute watu Bwana kwako, waache dhambi zao wakupokee Mwokozi Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawashukie wengi motoni, wahurumie Bwana kwa kuokoa siku ya leo, nguvu zako zikashuke zikagusa watu hao kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, sababu uko hapa kuzungumza na watu wote katika jina la Yesu Kristo. Dhambi zenu na kuziacha. Yesu karibu kurudi. Natangaza Yesu yuaja. Tubuni dhambi na kuziacha. Yesu yuaja, ndugu zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na serikali ya Mwanza. Natangaza Yesu ni Bwana. Yesu ni Mfalme. Acheni uovu wenu, acheni dhambi zenu. Tubuni Yesu wenu. Tubuni Yesu wenu. Yesu Kristo ndiye Bwana. Niko hapa kumtangaza Yesu aliyeshinda kifo na mauti, aliyekufa kafufuka akapaa mbinguni na yuko hai mpaka leo kwa ajili yako wewe mwanadamu. Yesu Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Mwokozi wa wanadamu wote, ya ambaye siku moja kila goti litapiga mbele zake na kila mtu atakiri kwamba Yesu yeye ndiye Bwana tena ni mfalme. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, mwambie watu wangu kosa lao na nyumba kama dhambi zao. Ndugu zangu, msikae mbali hizi. Bwana anataka uache uovu wako, uache maasi yako, uje kuokoa na kuponye. Yesu ambaye ndiye njia, uzima na kweli. Pengine uko hapo ndugu zangu, unasali au hausali kabisa. Wewe ni kijana ndugu yangu, unapiga punyeto, unamkosea Bwana, unaharibu hekalu Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huo mwili si mali yako, lakini wewe unapiga punyeto. Si bora tu wewe basi. Vijana hamjao mnaishi kwa punyeto na puchu, muziki kila mpaka unasikiliza Bongo Flava, alafu unasali wewe unaenda nani? Naangalia movie za dunia, filamu za maigizo, mnaangalia uongo, muziki, mnasikiliza muziki kipagani, inajaa mapepo na ngono, mapenzi muda wote, alafu unasali wewe mpagani mkubwa wewe. Tubu, njoo kwa Yesu akuokoe. Yesu anakupenda. Yesu anakutaka utubu, uache miziki kipagani, movie na filamu, uache kuoga mavi, uache ngono na zinaa kama mbwa. Yesu aliacha vyote mbinguni akafa kwa ajili yako. Tubu Yesu ache karibu kurudi kuchukua walio kwake. Tubuni dhambi zenu. Kwa neema yako leo niko mahali hapa Jehova, kuongea habari njema Jehova. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu wa mbingu na nchi, na kusihi Bwana katika hawa watu wote, nipatie Bwana tawili Bwana, na kusihi Bwana kwa Roho Ndugu yangu, dhambi zako Yesu asema kwamba uziache na ukaishi. Mwenye dhambi hawezi kuishi milele yote. Mtu mwovu mwisho wake ni kuzimu ya moto wa milele. Ni afadhali ukaacha maovu yako ukaishi. Dhambi inaua, dhambi inaua, inaangamiza, dhambi inazeesha. Yesu alikufa kwa ajili yako ili kwamba uache uovu. Siku hiyo uingie mbinguni. Lakini wewe mwanadamu hausikii sauti ya Bwana, umekuwa ni mwasi, hauelewi injili ya Bwana. Yesu yuaje, uache uovu wako, uache dhambi zako. Ndugu yangu, dhambi inaangamiza. Dhambi ni mpango kuzimu kwa mwanadamu, inaingia motoni, sio mbinguni tena. Mkile mwana mke wa pili, uliacha mke wa kwanza ukaolewa tena au umechepuka tena, ni kwamba usipoacha mbingu hautaingia, utaingia ahera baada ya kifo chako duniani hapo. Ni mke mmoja mume mmoja hadi kifo kiwatanishe. Tubuni Yesu wote, acheni uzinzi wote wa Mwanza, acheni uovu wote wa Mwanza, tubuni Yesu wote. Uko hapa kijana, haujaoa na binti hamjaolewa, mnazini, mnavuana chupi kila siku, hakuna ndoa hapo. Nikwambie, hata kama unasali, unafunga na kuomba, ni kama mbingu hautaki kuingia, kwa sababu ni uovu, wewe ni uasi. Acheni kuvuana chupi kabla ya ndoa. Yesu anakuja siku moja, naye ndiye mhukumu, atakuhukumu katika dhambi zako. Ipo mbingu, ipo kuzimu. Sababu ukiwa hai ni kwa jina la Yesu pekee unakuwa huru, unaponywa. Si kwa upako wa nini, ni kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ndiye uzima, yeye ndiye kweli, yeye ndiye uzima. Hakuna mbingu bila Yesu, ndugu zangu, usidanganye. Pekee ambaye alikufa kwa ajili yako ni Yesu Kristo. He died because of your sins. Yesu ndiye Masihi, aje siku moja. Tubuni Yesu wote, acheni uovu wenu. Yesu anarudi. Yesu ndiye njia, uzima na kweli. Njoo kwa Yesu ukiwa hai, ndugu yangu. Vijana mmekaa naona Simba na Yanga, mpira tubu na uache kamari, karata, gambling, betting, michepuko, punyeto, video za ngono, muziki kipagani, movie za kipagani, ziache zote. Njoo kwa Yesu akuokoe, akuoshe kwa damu yake. Binti unasali, unavaa kimini, suruali kwa mwanamke, utaingia mbingu aina gani wewe? Dunia imeoza, dunia imeharibika, mabinti wanavaa nusu uchi, mapaja wazi, matiti wazi, alafu mnasali, mnaingia mbingu ya nani? Enyi makahaba, nguo za kimaraya maraya, alafu ingia mbingu, mbingu ipo naingia ndugu yangu. Suruali ni vazi la kikahaba kwa wanawake. Suruali ni vazi la kiume tu, sio mwanamke na binti. Punyeto inapeleka watu motoni milele. Huo ni uchafu, ni uzinzi, ni zinaa, ni ngono haramu. Neno la Mungu aliye hai, usilidharau. Ipo siku inakuja ambayo kama uko na Yesu utalaani kuzaliwa na mama yako, utaomboleza kwa nini ulizaliwa katika ulimwengu huu. Tubu leo, mpokee Yesu. Ipo siku utakufa, utalazwa kwenye nchi sita. Ipo siku inakuja ambayo ukutegemea.
Ipo siku pengine ajali au ni ugonjwa utakufa tu. Ipo siku uzima ulionao ni wa muda.
Hakuna jina jingine chini ya jua ambamo mwanadamu anaweza kuokolewa kwalo, lakini ni Yesu Kristo peke yake. Ni jina la Yesu pekee ndio ambao wanadamu apaswa kuponywa kwalo na kuokolewa kwalo ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikieni habari njema, enyi wakazi wa Buhongwa, hii ni neema imekuja kwenu siku ya leo. Ni siku njema kwa Mungu aliyeiumba na wewe uliye hai mpaka leo. Ni upendo wa Yesu Kristo kwamba
Mwana Mungu aliye hai ambaye ni Bwana na ni mfalme na